Ngoma hawakutaja hayo mambo hayo. Shemeji, mke wa hapa hapigwi, wasichana wa hapa hawapigwi. Ukitaka kumpiga huyu, piga simu kwanza huku kwetu uulize, maanake siku ukimpiga huyu nakwambia tutamiminika huko kama chungu, nakwambia. Maanake hivi hapa nikiwatoa hapa wewe mwenyewe utashangaa wewe. Sasa nakwambia sijakupa ngoma mimi, nimekupa mke. Nendeni mkapendane. We muhenze yuyu bila visho nakwambira. Akisiku akipiga simu akaamba sera simu hendaza huku ndafona ku kigari kizima amba muhani na halo azukulo hano akizushingoma haha sikira.
Kwa Yesu mambo huwa yanapendeza, na kwa hilo utukufu wote uende kwake. Uzuri kama huu jamani, unapatikana kwa Yesu, unapatikana kwa Yesu. Popote pale utakuta hamtauona, lakini kwa Yesu mambo yanakuwa mazuri kama mnavyojionea. Hongerani, hongerani sana, hongerani sana, hongerani sana kwa ushirikiano mzuri mliokuwa nao leo, mnatuonyesha mambo mazuri kabisa, mambo yanayopendeza. Na yote haya ni kwa sababu Kristo Yesu amehusika kikamilifu. Ndio maana mambo mnayaona yakiwa mazuri.
Kata kubwa, kata, kata kubwa, kata, kata.
Kata kubwa, kata, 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 kata keki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kiko tayari mezani na wameshirikiana vizuri kukiandaa, lakini kabla tukule, nataka tuombe kwanza. Na mara nyingi wamama ndio wanaomba huko jikoni wakionja peke yao, lakini sivyo. Tuombe hapo mezani ili kila mmoja asikie, na kama ni kuonja tutaonja sote. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunamuomba James akatuombee hiki chakula ili tukaweze kukula. Karibu James.
Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo, tunakushukuru kwa kuwa nasi katika hafla hii. Wakati huu tunapokula chakula cha kwanza, Baba, naomba uzidi kukibariki, zidi kuwa kema ndani ya maisha yetu na miili yetu, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen. Amen. Hata wababa wanajua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Sarah, nataka uchague kipande kizuri. Umeosha mikono, mumeo anataka kuangalia mikono yako, na kabla umpe akule, kionje kwanza, ujue chumvi imekolea ama ni sukari imekolea, ndio mpatie. Chukua kipande kizuri.
Utatuambia ni kizuri ama pengine kina kasoro. Iko sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Chakula anachopatia mumewe kiko sawa. Haya, chukua kipande. Tunaangalia ule ushirika kwanza, vile unavyoendelea, maana kuna ushirika mzuri. Muangalie vizuri, umuone kama anaweza kukikula. Mnauona jamani, huo ni upendo. Haleluya, amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inapendeza jamani, na ni vizuri. Wamama tuko hapa, lakini tunaangalia kwa hawa wachanga wanatuonyesha vizuri, na hivyo kama itaendelea katika nyumba yenu itakuwa ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msimamizi unifungulie hii juice ili kusudi akaweze kuteremsha.